Mbali na msikiti kuwa chini ya usimamizi wa kamati ya mpito, kuna kesi mahakamani ambayo ipo kati ya pande mbili za viongozi wa bodi iliyovunjwa. Katika kesi hiyo, upande mmoja wapo wadai wa kesi ambao ni Abdalla Amini, Sherali Huseni, Khalid Abdalla, Idirisa Abdalla, Omari Mbaramwezi, Ibrahim Sherali. Hao wako upande mmoja, na upande wa wadaiwa katika kesi hii wapo Alhaji Maruzuku Magongo, Abdul Hakim Abedi, Shekhe Hamza Mansuri na Abdillahi Bajuberi. Hizi pande mbili ndio pande ambazo ziko mahakamani wakirumbana dhidi ya msikiti mkuu wa Ijumaa. Watu hao wamekuwa wakivutana mahakamani tangu mwaka 2017 na hadi sasa hawajafikia tamati. Sisi waumini wa msikiti wa Ijumaa tumekuwa tunafuatilia kesi iliyopo mahakamani na tunaambiwa kuwa msikiti wa Ijumaa unamilikiwa na waumini takribani 32 miongoni mwa wale 12 wanaofanya kesi. Daftari ambalo wanadai wamepeleka mahakamani ni feki na halitambuliki hata na RITA au BAKWATA. Kama kutakuwa kuna uchaguzi unatakiwa kufanyika ndani ya msikiti huu, basi ule uchaguzi uhusishe waumini wote wa msikiti huu waliosajiliwa.
Katika daftari hilo walioandikishwa wale waliotajwa ambao wako mahakamani sasa hivi, inaonekana kwamba wako ambao wameingizwa hawakuwa waandikishwa halali wa mwaka 90. Kama risala ilivyosema, ni kweli kwamba wale watu hawakuwepo, lakini kutokana na uhitaji wa wadai ana wadaiwa walifoji kuweka daftari hilo ili shughuli iendelee. Lakini vile vile bado katika maamuzi ya mwisho yanayofikiwa sasa hivi tumeshafanya uchaguzi wa viongozi zaidi ya mara mbili. Kamati inasimamia ya BAKWATA taifa na watu wa mahakamani kutekeleza decree inafanyika, lakini inafikia hatua ambayo sasa inashindikana. Kwa mfano, wale wadai wa mwaka 90 walioandikishwa wanasimamia kwamba uchaguzi wa viongozi usimamiwe na wale wao wenyewe bila ya kuwa na wale waandikishwa wapya wa mwaka 2024.
Wale wanaojiita wa mwaka 90 kwa sababu ni waumini wa hapa waungane na waumini waliomo, basi tufanye uchaguzi ulio halali. Lakini hii ni mbinu ya kuidanganya mahakama kwa kushika kipengele kimoja ili kiwahalalishie watu wawe na uhalali wa kuhodhi huu msikiti kuweza kuumiliki. Huu msikiti hauwezi kuwa na watu 32 tu, una watu takriban 1000.
Kulingana na migogoro inayoendelea hapa toka ilivyoanza, mahitaji mengi yanakuwa hayaendi kiusahihi. Watu kwa tunapata huduma ya wamama wajane, yatima, wagonjwa, lakini toka vurugu zimeanzaanza hakuna huduma, hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tunaathirika sana. Ninaomba waandishi wa habari tufikisheni kwa Mama Samia, watusaidie serikali kwa ujumla katika hili, isiweze kutokea vurugu yoyote, tuwe wamoja. Sisi tunaomba tuwe wamoja na hawa wenzetu ambao wenyewe ni wachache, lakini wanataka kuwa wenyewe kama wenyewe.
Tunawaomba wale wachache wenye madhumuni ambayo sio mazuri, watu 32 wakidai kwamba wao ndio waumini tu sajiliwa, watu hao hawatutendei haki. Tunaiomba serikali itusimamie. Sisi waumini tuko wengi sana humu, lakini hatujapata haki ya kuwa wasajiliwa. Na hawa watu 32 baadhi yao wamefanya msikiti huu kama mali yao, ni kinyume kabisa na utaratibu, kwa sababu inna masajida lillahi, hakika ya misikiti yote Mwenyezi Mungu anasema ni ya kwake.